Simba wanazungumza nusu fainali, it's a target ya muda wao wote ambao wamekuwepo kwenye soka la ushindani. Lakini mazingira ya kufika nusu fainali, nini tafsiri yake? Tafsiri rahisi ni kwamba utakutana na mmoja kati ya vigogo ambao watakuwepo kwenye hii michuano, na ili uweze kukutana na huyo kigogo lazima umtoe ili uende kwenye hatua ya nusu fainali, kwa sababu ligi ya mabingwa barani Afrika kwa inavyofahamika, yani wewe kwenda robo fainali sio kesi ngumu kama kutoka robo kwenda kwenye stage zinazofuata. Sijui unanifahamu. Makundi si unashinda za kwako tatu, unapata 9, unatafuta sare moja, unaenda.
Unatafuta kasare kamoja pengine ugenini.
Ukiwa na 9 ni mara chache, very rare ukashindwa kuqualify, kwa sababu hata Yanga msimu alio qualify alikuwa na alama 8, na msimu uliopita alihitaji alama moja tu kutoka zile alama 8 awe na alama 9 ili aqualify kwenda kwenye hatua inayofuata. Ndio maana nasema ukishafikisha alama 9 ni mara chache sana barani Afrika usifuzu kwenda kwenye hatua inayofuata. Ni mara chache mno, labda hilo kundi liwe limevurugwa kwenye mazingira ambayo haliwezi kunani. Sasa nini kutoka robo final, kwa nini ni ngumu? Ni kwa sababu zile 8 bora ni either utakutana na Al Ahly, either utakutana na Mamelodi, either utakutana na Esperance de Tunis, either utakutana na Pyramids, either utakutana na timu nyingine za Afrika Kusini ama wale wa Angola, Petro de Luanda, ama utakutana na timu za mizania hiyo, AS FAR Rabat, sijui akina Raja Casablanca, akina nani. Ndio hapo ambapo huwa panaanza kuleta mushkeli, kwa sababu wale kuwaondoa hauhitaji kucheza kama approach ya makundi. Makundi hapo nashinda bao moja, kule kwake ukifungwa tatu kinacho count pale ni alama. Lakini hapa kwenye robo finali aggregate ndio msingi wa kila kitu, na ndio maana imekuwa ngumu, na hata mpaka kesho na kesho kutwa mimi bado nitasubiri sana kuona timu ya Tanzania ikifanya kazi nzuri ama ikiwatoa hawa kina Esperance, sijui kina Al Ahly, kina nani kwenye hatua hizi za mtoano, kwa sababu mara nyingi tunacheza mtoano kama tunavyocheza makundi. Unaweza kushangaa hapa nakuja mfunga moja, timu inapumzika. Ukifika kule wao wanakufunga moja, mnaenda matuta wanakutoa, ndo ile tunabaki ilibaki hivi tu, kiume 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 kiume. Haiwezi kuwa kiume kila siku, lazima utafute njia.
Bwana.